Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu hatta taritha al-ardha wa man 'alayha wa anta khairul warithin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, tukiendelea na darasa letu la mafunzo kutokamana na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaeleza hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume. Moja katika tukio ambalo limebadilisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuingia katika hali ya ndoa. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na Ummul Mu'minin Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha, na namna ilivyobainisha au ilivyobadilisha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kujulikanwa dauri ya Sayyidatuna Khadija katika kuchangia au kuendeleza mbele Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa wahi. Tukieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Sayyidatuna Khadija, na tuendelea kukariri kuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujana wake na mpaka kuoa kwake ilikuwa ni hali ya tabia, ni hali ya kawaida, wala haikufungamana na wahi, haikufungamana na sharia, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujulikana kuwa ni mtu aloshikamana na dini fulani, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amejulikanwa kwa akhlaq zaidi kuliko kujulikanwa kwa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikanwa kwa as-sadiq al-amin, alijulikanwa ni mkweli, ni mwaminifu, ni mwenye tabia mzuri, ni mwenye kupenda watu, ni mwenye kukirimu watu. Hizi tabia ndio amejulikana nayo zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko kufungamanishwa na dini yoyote. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika insania ya kawaida, alikuwa katika ubinadamu wa kawaida. Kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Khadija, kwanza tumuarifishe Sayyidatuna Khadija ni nani. Sayyidatuna Khadija ni Khadijatu bintu al-Khuwailid, na yeye ni Qurashia, na alikuwa ni mwanamke amejiwekea heshima na anajulikana katika wakati ule kuwa ni mwanamke dhata malin wa sharafin wa jahin wa nasabin, ni mwanamke mwenye mali, heshima, nasaba mzuri na cheo mbele ya watu au katika Makureshi. Kwa hiyo Sayyidatuna Khadija anajulikanwa kwa sifa mzuri kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anajulikanwa kwa sifa mzuri za akhlaq, ila ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mali, lakini sharaf na jah na nasab na akhlaqi njema alikuwa anajulikanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadija aliolewa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenye riwaya za sera wanasema kuwa aliolewa mara mbili. Mara ya kwanza Sayyidatuna Khadija aliolewa na Hind ibn Zurara At-Tamimi At-Timi, katika kabila la kina Sayyidina Abu Bakar. Huyo alimuoa Sayyidatuna Khadija Na akazaa naye mtoto ambaye pia alimuita Hind na Hala. Ndio huyu bwana anajulikana kuwa Abu Hala, ndio alimuoa Sayyidatuna Khadija mara ya kwanza na akazaa naye watoto wawili ambaye ni Hind na Hala, baba yao ni Abu Hala. Baada ya kufa Abu Hala, na huyu Abu Hala ndio alomwachia mali Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija asili ya kupata utajiri na mali alipata kwa huyu Abu Hala alomuoa mara ya kwanza na akazaa naye watoto wawili. Na alipokufa Sayyidatuna Khadija akaolewa na Atiq ibn Abid, huyu ni Al-Makhzumi, alimuoa Sayyidatuna Khadija na yeye pia yasemekana alizaa naye mtoto mmoja. Baada ya hapo wakawatana, Sayyidatuna Khadija akawa hakuolewa tena na mtu yoyote mwingine baada ya hawa watu wawili. Watu wengi wakawa wataka kumuoa Sayyidatuna Khadija, watu wenye mali na wenye nasaba, wenye biashara, watu ambao wanajua lao wao wataenda kumposa Sayyidatuna Khadija hawatoregeshwa, lakini Sayyidatuna Khadija akawa hataki kuolewa na watu kama hawa, pamoja na mali yao, pamoja na sharafu yao na nasaba yao mzuri, lakini mwenyewe alikuwa hataki kuolewa na mtu mwingine. Imesemekana katika watu waliomtaka moja ni Waraqatu bin Nawfal. Waraqatu bin Nawfal imesemekana pia alimtaka Sayyidatuna Khadija, lakini pia hakubahatikiwa kumuoa Sayyidatuna Khadija, kumaanisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'adau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo hudhalilisha na hupelekea asbab zikapatikanwa, kile kitu ikawa ni chenye kupatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametangaa katika mji wa Madina, mji wa Makka, akawa amejulikanwa ni mtu mwaminifu na ni kijana ameinukia katika akhlaqi njema na tabia mzuri, akizungumza na watu, uaminifu wake, zuhudi yake na kumwogopa kwake Mungu. Hana tabia za urongo, hana tabia za khiana wala kuabudu masanamu. Aliinukia katika sifa njema mpaka watu akawa ni hadithul albalad, mji mzima ukawa wamtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari kama hizi zikamfikia Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija ana biashara. Biashara yake yasemekana ule msafara au mzigo wa Sayyidatuna Khadija peke yake yaweza kulinganishwa na mzigo wa Makureshi wote. Na Makureshi walikuwa ni watu wa biashara. Wanasema mtu kama hana biashara katika Makureshi basi hazingatiwi wala haisabiwi kuwa yeye ni mtu ana uzito katika Makureshi. Sasa kumaanisha wote ni watu wa biashara, lakini Sayyidatuna Khadija peke yake mali yake yaweza kulinganishwa na mali ya Makureshi wote kwa pamoja na mali yake kwa upande mwingine. Kwa hiyo ni mwanamke alikuwa ana nufudh, ana mali na ana kalima katika biashara. Alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa na uaminifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasemekana kuwa Mtume ndio alitaka kazi kwake, na hii imepitia kwa Abu Talib. Abu Talib alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mwanangu, wewe waona hali yetu, mimi ni mtu sina mali na nina iyali na watu wengi, na hali yetu wewe wajua, kwa nini usiende kwa huyu Khadija na yeye anawakodisha wanaume waende wakamfanyie biashara, akifanya na wao wengine murabaha, anafanya na wao muamala ya murabaha. Murabaha ni muamala inayojulikana hata sasa katika banki za Kiislamu, ni kuwa wewe wamwangalia mtu ambaye hana mali lakini ana ujuzi, ukampa mali aende akafanyie biashara, kisha faida mkagawanyiana. Hivi ndo Sayyidatuna Khadija alikuwa akifanya na baadhi ya wanaume.
Sasa akamwambia, kwa nini usiende kwa Khadija ukataka na wewe ufanye biashara na yeye au ufanye murabaha na yeye? Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ile ifa alonayo, ile kujizuia na kujipeleka na kuonesha kuwa yeye ni mtu wa tamaa, akamwambia ammi yake, mimi napendelea yeye ndio aje anitake mimi kuliko mimi kwenda kumtaka. Yani kuliko mimi kwenda kujipeleka na kuonesha mimi nina tamaa na mali yake na biashara yake, afadhali wache yeye aje atake mimi nimfanyie biashara yake. Abu Talib akawa anamkazania Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda yeye akampangia mtu mwingine, kisha wewe ukaenda ukataka kitu ambacho ashampangia mtu mwingine, wewe ukataka kisha wewe kuichukua. Kwa nini usitangulie kabla yeye hajafanya kuwapa watu wengine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali kama hiyo, habari ikamfikia Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija akapata habari kuwa Abu Talib amezungumza na Mtume aende akamfanyie biashara Sayyidatuna Khadija, na Mtume akamjibu hivyo. Pale pale Sayyidatuna Khadija hakutaraddad na akasema, mimi sikujua kama atataka kufanya kazi kama hii. Kumaanisha ni mtu alikuwa hana tamaa. Ndio al-Imam Al-Busiri alimsifu katika hamzia yake akasema, waraathu Khadijatun wattuqa wazuhdu fihi sajiyatun walhaya'u. Waraathu Khadijatun wattuqa wazuhdu fihi sajiyatun walhaya'u. Akamuona Sayyidatuna Khadija kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu anamwogopa Mungu na ana zuhudi, hana tamaa na ana haya. Hakuenda kujipeleka wala kujionesha yeye ataka sana dunia au ana haja sana na ile mali yake. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejizuia mpaka yeye Sayyidatuna Khadija ndiyo akaja kumtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alipomwambia ami yake Abu Talib, ami yake akamwambia, hadha rizqun saqahu Allahu ilaik, hii ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia, ingawa mimi sipendelei wewe uende katika sehemu za Sham. Sayyidatuna Khadija alipomwanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam biashara, hakumpeleka moja kwa moja kuenda katika sehemu za Sham, sababu ile biashara ni kubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanzo wa kufanya biashara kama hii. Akawa amempa mali yeye na mtumishi mwingine, na sio Maisara katika mara ya kwanza, akampeleka katika soko inayoitwa Hubasha. Soko hili Mtume sallallahu alaihi wasallam la pale pale Maka. Sayyidatuna Khadija akawa ni kama anamjaribu Mtume sallallahu alaihi wasallam au kutaka kumfundisha kesho labda aweza tena kushika biashara nyingine kubwa zaidi na nje kuliko hii ya local. Kawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda katika soko ya Hubasha na akiuza, akimletea faida Sayyidatuna Khadija. Na katika hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu Sayyidatuna Khadija akisema, ma raaitu min sahibatin li ajirin khairan min Khadija, ma kunna narji'u ana wa sahibi illa wajadna indaha tuhfatan min ta'amin tukhabbi'uhu lana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifu kwa kitu kilichompendeza kwa Sayyidatuna Khadija. Hapo hajafikiria kumuoa, wala yeye Sayyidatuna Khadija hakufikiria kuwa Mtume atamuoa, lakini alikuwa ana tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sijamuona mwanamke mwenye kufanya wema na uzuri kuwa mfanyikazi wake kuliko Sayyidatuna Khadija. So wao walikuwa ni ujara, walikuwa ni wafanyikazi kwa Sayyidatuna Khadija, lakini amesema sikumuona mtu mzuri kwa mfanyikazi wake kama Sayyidatuna Khadija. Kwa nini asema ma kunna narji'u ana wa sahibi illa wajadna indaha tuhfatan min ta'amin tukhabbi'uhu lana, haturudi kutoka kwenye biashara kama ni jioni ama kama ni wakimaliza biashara yao, asema tukirudi nyumbani Ila mimi na mwenzangu twamkuta yeye ametuwekea zawadi ya chakula kizuri, ametuwekea tukhabihu lana, tena ametufichia. Yani ni kama ishara ya kuwa Sayyidatuna Khadija awapongeza wale wafanyikazi wake na wafanyabiashara wake, na akiwahusisha kwa zawadi. Kinyume na watu wengine, mtu afanya kazi kwako miaka 10, miaka 20, lakini hata ukumbuki kumpa zawadi siku ya Idi ama siku ya sherehe. Yeye awapa kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kanat tukhabbiuhu lana tuhfa min ta'am tukhabbiuhu lana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amependezwa na kitu kama hicho, na hiyo pia yaweza ikawa ni ishara ya kuwa Sayyidatuna Khadija ameanza kupendezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtu akimpenda mtu umpa zawadi, umwekea chakula kizuri akipika umtamania, au akipata kitu kizuri umtamania na yeye pia apate. Akawa Sayyidatuna Khadija anamwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu kizuri kizuri, mwenyewe akitoka kwenye biashara aona Sayyidatuna Khadija amemfichia zawadi ya chakula kizuri akimwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaenda alipofaulu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara ya pale pale Maka, akaamua amtume Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu za Sham pamoja na Maisara. Katika safari hii alimpa Maisara kwa sababu Maisara ana uhodari na ujuzi na njia na sehemu za Sham. Akawa amefuatanisha naye Maisara pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaona dalili nyingi Maisara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufinikwa na kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haapi katika biashara yake kwa jina la Lata na Uzza, na kunao rahib pia alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamthibitishia Maisara kwamba huyu ni nabii. Ala kulli hal, zikaonekana dalili nyingi ambazo zikamfanya yule Maisara na yeye ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi zote ni asbabu zamvutia Mtume sallallahu alaihi wasallam au zinampendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Sayyidatuna Khadija. Maisara bila shaka aliporudi akaona faida ni kubwa sana, baraka imeingia katika mali ya Sayyidatuna Khadija, ikabidi amueleze Sayyidatuna Khadija zile dalili na athari alizoziona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa haapi na masanamu, kuwa kuna Myahudi alimuona na akaashiria na akasema huyu atakuwa nabii, kivuli kinamfinika, mawingu yanamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili hizi zote akampa habari Sayyidatuna Khadija. Pia yasemekana alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi katika safari ya Sham, alipokaribia mji wa Makka, Sayyidatuna Khadija alikuwa juu ya nyumba yake, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekea kutoka mbali, akawa anampeleleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pindi akaona mawingu yamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akashangazwa sana na hali kama hiyo, akawaita wanawake wakaja wakashuhudia wakimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifinikwa na mawingu. Hii pia ikawa imejenga mahaba na kuwa na bishara ya kuwa huyu mtu anaweza akawa ni mtu tofauti siku za mbeleni. Sayyidatuna Khadija akawa ameingiwa na mahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa maana nyingine ameanza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtizamo mwingine tofauti na watu wanavyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii yajulisha akili yake Sayyidatuna Khadija. Alikuwa ni mwanamke ana akili na hikma, ndipo alipomsifu al-Imam al-Busiri asema, waraatu Khadijatun wattuqa wazuhdu fihi sajiyatun walhayau wa ataha anna al-ghamamata was-sarha adallathu minhuma afya'u wa ahadithu anna rasulallahi bilba'th wa ahadithu anna wa'da rasulillahi Bilba'thi hana minhu alwafa'u fada'athu ila zawaji wama ahsana ma yablughu almuna aladhkiya. Alimuona Sayyidatuna Khadija kuwa ni mtu ana taqwa na ni mtu ana zuhud, na ikamjilia habari anna alghamamata wasarha adallatu minhuma afya'u, kuwa kivuli, mawingu na kivuli cha mti kimemfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kikampa kivuli. Wa ahadithu anna wa'da rasulillahi, na hadithi au mazungumzo ya kuwa kuna mtume atatumulizwa katika mji wa Makka au katika sehemu za Makka, hana minhu alwafa'u, imekaribia kutekelezwa ahadi kama hiyo ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fada'athu ila zawaji, hapo ndio akamuita ili amuoe. Alimuita namna gani? Kama tulivyotangulia kueleza kuwa Sayyidatuna Khadija ni mwanamke ana heshima, na ni mwanamke ana mali, ana jaha na ana nasaba mzuri. Zile sababu alizotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mwanamke anaolewa kwa sababu hizo, yeye Sayyidatuna Khadija amezikusanya. Tunkahu almar'atu li arba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: kwa mali yake, kwa uzuri wake, kwa cheo chake na nasaba yake na dini yake. Fadhfar bidhati dini taribat yadak. Sasa Sayyidatuna Khadija ana mali, kama ni sharaf ana sharaf ya nasaba, kama ni cheo ni mwanamke mwenye heshima na biashara yake anaheshimika, na kama ni uzuri anayo pia uzuri. Alimtuma mwanamke anaitwa Nafisa binti Munya, akamtuma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja huyu mwanamke kumjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yamna'uka an tazawwaj, kitu gani wewe Muhammad inakuzuia kuoa? Kwa nini usioe? Alimfungulia maneno kuhusu kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma amliku ma atazawwaju bihi, laysa biyadi ma atazawwaju bihi, mimi sina kitu cha kuolea. Yani hata jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaweza ikawa ni funzo kwetu sisi. Sio wewe wataka kuoa kwa sababu wataka kuoa, ni kuwa wewe umejitayarisha, waweza kuoa, waweza kuweka nyumba, waweza kuweka family, waweza kuangalia familia yako, waweza ukaheshimika katika familia yako, kwa sababu wewe unayo matayarisho ya kuoa. Mtume akamwambia sina cha kuolea. Akamwambia waonaje, araaita in kufita dhalik, waonaje ikiwa utatoshelezwa hilo, kama ni ya mali, kama ni ya nyumba, kama ni sehemu ya kukaa na chakula, kama utatoshelezwa hilo, wewe utafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nani atanitosheleza na hilo? Lazima ajue ni mtu gani ataweza kunitimizia hilo ili mimi nikubali kuoa. Akamwambia Khadija. Yule mwanamke Nafisa akamwambia ni Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wapi mimi na Khadija? Aimu Quraish wa yatimu Quraish, yeye ni mwanamke ambaye ni mjane wa Kikureshi na mimi ni yatima wa Kikureshi. Na Khadija anajulikana ni mtu ana mali, ni tajiri, mimi ni yatima wa Kikureshi, nani vipi ataweza kunikubali? Yule mwanamke akajifanya kuwa hakuwa na habari yoyote kutoka kwa Khadija, lakini akamwambia Mtume, niwachie hilo mimi ndio nitafanya na nitawakutanisha wewe na Khadija. Akagurisha ile hiwar, ile munakasha, akachukua akaenda akamkutanisha Mtume na Sayyidatuna Khadija ili wazungumze wao wenyewe wasikizane kuwa Sayyidatuna Khadija amekubali, na yeye mwanamke yule akajifanya ni yeye ndio amezungumza na Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Khadija akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazungumza yeye na Mtume.
Mtume vile vile akamkariria Sayyidatuna Khadija kuwa yeye hana cha kuolea na yeye ni yatima wa Kikureishi, na Sayyidatuna Khadija ni mtu ana mali, lakini akawa asijali mali yake na akawa na akili ya kuwa amchague Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fada'atuhu ila zawaji wama ahsana ma yablughu almuna aladhkiya, uzuri ulioje wa mtu kufikia katika matarajio yake, na hasa kwa wale wenye akili ni uzuri ulioje mtu mwenye akili akifika kwenye kile kitu anachokitarajia, akawa amempata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemakinisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamposea rasmi Sayyidatuna Khadija na ami zake Sayyidatuna Khadija. Imesemekana babake alikuwa amekufa, au wengine wasema alikuwa hai lakini alikuwa ni sakran, lakini ami yake akamuozesha, na hii ndio riwaya sahihi kuwa ami yake ndio alimuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali ambalo wengi wanauliza, wanasema kuwa ni ipi sunna kati ya kumuoa mwanamke mkuu mjane na kumuoa msichana bikra? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kumuoa Sayyidatuna Khadija, na umri wa Sayyidatuna Khadija ilikuwa ni miaka 40 na Mtume ni kijana wa miaka 25. Akamuoa Sayyidatuna Khadija, mwanamke aliolewa na watu wawili, akazaa watoto wawili au watatu, na ana miaka 40 akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni ipi sunna kati ya kumuoa mke mkuu au kumuoa msichana bikra katika sharia au katika Uislamu? Kwanza, kama tulivyoeleza, ni kuwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuoa haikuwa juu ya msingi wa dini, haikuwa juu ya msingi wa dini, bali ilikuwa ni tabii haya, maisha yake yote ilikuwa yaenda kulingana na mwanadamu wa kawaida na hali ya kawaida, lakini ya fikra au na akili iliyosalimika, tabia iliyosalimika. Hakuenda kuingia katika jahilia wala hakuenda kuwataka wanawake wasiokuwa na heshima, bali Sayyidatuna Khadija ni mwanamke ana heshima na watu wenyewe wakubwa walikuwa wakimtaka. Kumaanisha kuwa hii nikaha ni kitu ambacho kwamba kina hikma, na popote inapopatikana hikma ya kuoa basi ndipo sunna inapopatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza na Sayyidatuna Khadija na alikuwa ni mke mkuu, lakini hikma ya kuwa yeye amepata mtu mwenye heshima, ana mali, ana uzuri, na yeye ni barobaro, hana mali lakini ana tabia njema, akawa amempata mwanamke mwenye kumtuliza na kummakinisha, hapo hikma ya kuoa imepatikana. Huenda wewe ukampata msichana ni bikra, hajaolewa, ni mzuri, lakini ile hikma ya kuoana isipatikane. Kwa hiyo kuoa ni kitu inategemea na hikma. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, fadhfar bidhati din taribat yadak. Bidhati din, mwenye dini, sawa awe ni msichana au ni mke mkuu, madamu ana dini anaweza akawa na hikma na akawa ni ana baraka katika maisha yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza baada ya Uislamu, alimuuliza Jabir ibn Abdullah. Jabir alienda kumuoa mwanamke mke mkuu. Mtume akamuuliza, kwa nini hukumuoa bikra? Jabir akamwambia, babangu amefariki na amewacha watoto wadogo, kwa hiyo mimi nimechukia kwenda kuwaolea watoto wadogo kama wao, itakuwa hawezi kuwatizama wale watoto wa babangu na hawezi kunisaidia katika kulea wale watoto wa babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, asabta, umepata. Na hivi ndio sunna, kwa sababu kuoa ina hikma. Huenda ukamwoa mke mkuu na ikawa ina kheri, ikawa ni ufunguzi wa maisha yako, Ikawa ni sababu ya wewe kumakinika, kufaulu katika kazi, ukapata ushauri mzuri, kama vile Sayyidatuna Khadija alikuwa akimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimsaidia, akienda katika siku za Ghari Hira zilipoanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata usaidizi kwa Sayyidatuna Khadija, akimtayarishia chakula, akimpelekea saa zingine yeye mwenyewe, au saa zingine akimpa mtu akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikirisha lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa amemuoa msichana mdogo, takuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumwacha peke yake, hawezi kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatakuwa na fikra ya utu uzima kama Sayyidatuna Khadija kumpa rai mzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka pale alipoteremkiwa na Jibril, kama inavyojulikana kuwa Sayyidatuna Khadija ndio alitambua na kumjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sio shetani, huyu si jini, huyu ni malaika, kwa sababu za ishara alizofanya akifungua nywele yake yule Jibril huondoka na akifinika hurudi. Akawa na khibra na akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akampeleka kwa Waraka ibn Nawfal, na anajua kwa Waraka alikuwa ni mtu ana ujuzi wa ahlul kitab, amesoma kwa ahlul kitab, amesoma vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo wacha nimpeleke, kama vile wazazi au hababa zetu, labda mtoto anapotokewa na jambo wakawa wanajua jambo hili lafanywa hivi, au tabibu kadhaa, au mwendeni mtu fulani. Basi Sayyidatuna Khadija naye pia akawa anamshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni mkubwa wa Mtume kwa miaka 15. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemakinika katika maisha yake ya ndoa na amefaragika, amepata faragha ya kushughulika na kazi zake zingine mpaka zilipofika siku ya taabud ya kufanya ibada katika Ghari Hira, akaenda kujishughulisha na ibada. Wengi wanamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan wasokuwa Waislamu au mustashriqun, wanasema kuwa Mtume alikuwa ni mtu wa shahwa. Mtume alikuwa ni mtu wa shahwa kwa sababu ameoa wake wingi. Alipokufa amewacha wake 9, mbali na Sayyidatuna Khadija. Wale aliowafilia Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni 9. Kisha na alioa pia kabla hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine aliwaposa lakini hakuoa. Wakasema huyu Muhammad ni mtu shahwani, ni rajul shahwani, ni mtu wa matamanio mingi, apenda wanawake. Amemuoa Sayyidatuna Khadija akiwa mdogo sana, kumaanisha ni mtu ana shahwa mpaka watamani watoto wadogo. Lakini kama tulivyosema, kuoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ina hikma, na lau angekuwa yeye ni mtu wa shahwani, wakati wake alipokuwa barobaro, alipokuwa na miaka 25, asingeenda kumuoa mwanamke wa miaka 40, asingeenda kuishi na mwanamke miaka 40, wala haikuripotiwa hata tukio moja ya kuwa Mtume alienda nje. Pamoja na kuwa wakati ule kuenda nje ilikuwa si aibu, bali ukionekana wewe ni mtu una wanawake, ni mtu unaenda nje, ni mtu unazini, ndio utaonekana wewe ni rajul, wewe ni mwanamume, wewe umewarithi mababu zako, kwa sababu walikuwa ni waume. Mpaka watu walikuwa wakipigania wanawake. Kuna nikaha katika jahilia ilikuwa ni nikaha ya mareka, yani wewe umetoka na mke wako, mtu akipambana na wewe njiani atakwambia tupambane mareka, mkikuangusha mke wako namchukua, ukiniangusha nitakuatia mke wako. Na wao hukubali vitu kama hivyo wanavyofanyika katika zama kama hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana na vitu kama hivyo, hakuonekana katika majalis ya lahu na lahu ya kucheza na kufaa kulewa, kuenda katika sehemu za madisko za wakati ule, hakuonekana kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbali na hilo, alimuoa mwanamke alioheshimika mwenye miaka 40.
Na akakaa na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuolea mwanamke yoyote mwingine mpaka akafa Sayyidatuna Khadija, na amekaa na yeye zaidi ya miaka 20 na kabla ya kupewa utumi. Mtume alimuoa akiwa na miaka 25. Baada ya miaka 15 Mtume alipofikisha miaka 40 ndio akapewa utumi. Kwa hiyo amekaa na yeye kabla hajapewa utumi, amekaa na yeye miaka 15. Kisha Sayyidatuna Khadija alikufa kabla ya hijra ya kwenda Madina kwa miaka 2 au 3, Amul Huzn. Kwa hiyo miaka 10 nyingine alikaa naye miaka 25. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuolea Sayyidatuna Khadija, wala hakufikiria kuoa, wala hakutajika kuwa ana raghba na mwanamke yoyote mwingine, wakati wako wasichana wako wazuri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwatizama kwa sababu alikuwa na wafaa na Sayyidatuna Khadija. Bali hata baada ya kufa Sayyidatuna Khadija, yasemekana Mtume alikuwa amekataa kuoa na alikuwa hana raghba ya kuoa mpaka watu walimrai Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa tena mke mwingine. Hapo ndio akaanza kuoa, na utakuta katika wasichana aliowaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidatuna Khadija peke yake ndio alikuwa msichana. Wote wale waliobakia walikuwa ni wake wajane wamefiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wengine waume zao labda wamertadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuwasitiri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sio rajul shahwani, alikuwa ni mtu wa tabia iliyosalimika na istiqama katika khuluqi yake na katika dini yake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano wa kijana mzuri alioleleka katika tabia njema na mpaka akajihifadhi, akahifadhi shahwa yake, akawa yuko tayari kumuoa mwanamke wa miaka 40 na kuishi naye. Hivi ndio vinavyofungamana na kumuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam nana yetu Sayyidatuna Khadija, na watoto wake wote Mtume sallallahu alaihi wasallam wametokana na Khadija illa Ibrahim, isipokuwa Ibrahim na yeye ametokana na Mariatul Qibtiyya, lakini wote Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa yake ni maarufu na wanazuoni wametueleza na mashekhe wetu, Mungu awajaze kheri, kila siku tuelezwa fadla ya Sayyidatuna Khadija. Yatosha kuwa Jibril ameteremka na salamu kutoka kwa Mola akimsalimia hadhihi Khadija. Huyu Khadija yuaja na yeye amebeba chakula, akifika mwambie Mola amekusalimia. Na yeye aliposikia salamu akajibu kwa namna mafukaha walisema kuwa huyu mwanamke alikuwa na fiqhi kubwa sana. Alijibu Allahu huwa salam, Allahu huwa salam. Hakusema wa ala Allahi salam, sababu Mwenyezi Mungu yeye ndio salamu na amani yatokana na yeye. Vipi wewe umtakie amani Mwenyezi Mungu? Kwani Mwenyezi Mungu ana hofu? Yeye ndio alitamka akisema Allahu huwa salam, Mwenyezi Mungu yeye ndio amani, yeye ndio salamu. Wa ala Jibril salam, lakini Jibril akamtolea salamu kwa sababu Jibril afaa kutolewa salamu, na hii ni katika fiqhi ya Sayyidatuna Khadija. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka ya nana yetu Khadija Ummul Mu'minin. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake, na sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mfano mzuri tulioeleza wake zetu na sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni wenye kuiga picha mzuri kwao. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam.